Ni kusema kwamba hapa karibuni kuna jengo ambalo linajengwa, na katika jengo lile mawazo ya wakuu viongozi wetu wa Union ni kuweka Hope Channel ambayo inapatikana mjini Goma.
Ndiyo,
Mambo yale nayazungumzia mahali pote ambapo napitia.
ndiyo,
Ikiwa kwaya wameita kutoka Goma, inawaomba nao waweze kuita kwaya ile iliyowaita, kama ni Nyabibwe, kama ni Rubaya, kama ni Mweso, kama ni wapi ni wapi pale, nao waende pale.
ndiyo,
Na ninamshukuru Mungu, wazo lile limekwisha ingia vizuri vizuri.
na litaweza kukaa vizuri.
Haya makwaya ya hapa sasa, na umesikia kwamba lile swali nimelizungumzia katika mkutano ndani, na Nouvelle Jerusalem na Masiko wamekubali kwamba siku watafanya sherehe, wataita makwaya ya hapa Nyabibwe kwa ajili ya kushiriki kwenye tamasha zao.
Ndiyo,
Niseme kitu kimoja, makwaya ya hapa yanajua imba.
ndiyo.
Kitu ambacho wataongezea ni kimoja, waendelee kujadiliana na makwaya za nje.
Kitu gani? Wewe najua unajua namna gani mahali kwengine kumesonga mbele na namna gani kwa kweli media inasaidia sana katika hii kazi ya kuhubiri Injili. Kwa kweli kwa nafasi okay, niseme kwa kile ambacho unaweza kukiweza sisi na wale ambao wanafanya mambo ya mawasiliano katika makanisa za mahalia kama NECUM, hata kama wewe huenda si wewe ambao unachukua uamuzi, lakini mtaweza kuwasaidia kiwango gani kwa kile ambacho mnaweza kukiweza?
Ubarikiwe sana. Ni swali la maana sana, na kila wakati na hata katika vikao tulivyovifanya hapa juzi tumeongea kwamba inabidi tupee thamani ya juu sana wale ambao wanahusika na mawasiliano kwa kila kanisa.
Ndiyo, ndiyo,
Na nikwambie ni kwamba hata na kiongozi wetu wa Union kwa leo amesisitiza sana kusema kwamba idara ya mawasiliano kwa kila kanisa iweze kupewa kipaumbele, maana bila mawasiliano watu wanabaki katika giza.
amina, ndiyo,
Teknolojia ya leo hii inapea thamani kitu hiki, nyanja hii ya mawasiliano. Hata kwamba hapa mbele tuna mahubiri ambayo yatahusika sana na mambo ya media. Ndiyo maana katika strategies tumeongea kwamba inabidi wale wanaohusika na mawasiliano labuda basi katika kila wilaya wapewe vyombo fulani vitakavyowasaidia kuripoti habari na zisukumwe kwa ngazi za juu kwa ajili ya ripoti bora za union yote kwa ujumla.
ndiyo, amina.
So tusubirie.
Ni tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2025. Siku ya leo tumebarikiwa sana kuwa na mhariri wa NECUM. Utaweza kujitambulisha mhariri?
Mimi ni Faustin on the mic, MC SHUSHU. Nawaza kwamba hiyo inatosha Bwana Sikamana Bruce.
Ubarikiwe, ubarikiwe sana. Huyu kwa kweli ni mtu mkubwa, Mungu amemuinua, ni sifa zimrudie Mungu.
Amina.
Zaidi ya ile anatumika kwa ajili ya Hope Channel Tanzania.
Amina.
Vipindi vyako vinatubariki sana, tumebarikiwa.
Amina.
Unaona umekuwa international.
Amina.
Kwa kweli ningelikuuliza mengi. Unafaa kazi ya uhariri na hata wewe unakuwa MC. Hapa tumekuwa na tukio kubwa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, harambee kubwa, watu wamejitoa sana na haikukuwa kawaida. Kwa kweli wewe najua umechoka, lakini mbele ya yote una neno gani kwa ajili ya Mungu? Kwa sababu kanisa itajaa, naweza kuhakikisha.
Amina. Kwanza nitoe shukrani kwako na kwa vyombo vya habari ambavyo mmetupea ili tuweze kuzungumzia. Hii ni wasaa, ni fursa kubwa ambayo tumeneemishwa kuja kwa mtazamaji na msikilizaji. Na hivyo Bwana Bruce, nakushukuru sana na kupea pongezi. Niseme kwamba kulingana na swali, kazi ni ya Mungu.
Asante.
Ndiye ambaye ameanzisha kazi hii na ndiye ambaye anajua jinsi kazi inavyoendelea na ndiye ambaye atamaliza kazi hii.
Ndio,
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa namna anavyotuongoza. Sio mimi mwenyewe nikiwa MC, nikiwa ambaye nasherehesha tamasha kama na hii au nikiongoza harambee kama na hii, ikiwa na lengo la kutafutisha pesa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa au nyumba ya Mungu.
ndio, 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 ndio,
Bruce, nikwambie kwamba tukianza moja kwa moja tukio, mimi hata na muda wa kula chakula siupate, maana nabaki pale nikiandaa, nikiomba Ili niangalie kwamba lile ambalo baraza ya kanisa yenyewe na washiriki wamekusudia ili wafikie kama lengo kweli.
kuandaa zaidi. Ndio, Ndio.
Je, wewe Faustin na wale wengine ambao mtahudumu pamoja, je, tutaweza kufikia kwenye lengo?
Ndio.
Hilo ndilo swali kubwa ambalo kila mara nikiitwa katika harambee nyingi sana. Amini, baadhi ya tamasha nyingi sana ambazo kwa leo hii naziongoza ni nyingi ambazo ni za utoaji, na sijui kwamba ni kwa nini hivi Mungu nahitaji endelee nifunulia kwa nini tamasha nyingi sana si zile ambazo ni za kuimba pekee, bali Mungu anaita watu wake waite Faustin aje aongoze tamasha ya kujitoa.
Ndio. Si. Ndio.
Bwana Brice Sekamana, pengine utanisaidia, pengine siku moja uniambie hawa watu wanakuita kwa sababu ya hili na hili, ili nami niweze kujigundua. Lakini kila mara mjini Goma, natoka ngambo za kusini naelekea kaskazini, natoka kushoto naingia kuume, kwa ajili ya mambo ya harambee, kutafutisha pesa, na hizo pesa ni kwa ajili ya kuinua majengo, kwa ajili ya kufanya mradi fulani wa kanisa.
Ndio. Amina.
Kwa upande mwingine nakutana kwamba naitwa na kwenda Masisi, nikiingia Rubaya, natoka Rubaya naingia Mweso, natoka Mweso naingia hapa tuko Nyabibwe, naingia katika maeneo za Rutshuru, naingia
Amina. Ndio, ndio. Haujafanikiwa kwenda hata nje ya nchi au ufanyilie.
nje ya nchi naingia. Na hata leo ni kwa sababu pengine wao tarehe zao zimekuja nyuma.
Ndio.
Ukiangalia kulikuwa kitu fulani kwenye mitandao, ningelikuwa katika eneo za Rwanda na picha zangu ziko pale.
Amina.
Leo sasa niko hapa kulingana tu na taratibu za program. Kwa hiyo Brice Sekamana, niseme kwamba mimi nafurahi kwa tamasha ya leo, nafurahi kwa jinsi makwaya yameimba, ulivyoangalia Nouvelle Jerusalem walipopanda, kila mtu anasema amina, na ni kwaya ambayo tunajadiliana.
Amina. Ni kwa kweli wame kwa kweli ndio.
Amasiko makwaya hapa, niseme kitu kimoja, makwaya ya hapa yanajua imba.
Ndio.
Kitu ambacho ataongezea ni kimoja, waendelee kujadiliana na makwaya za nje, na makwaya za nje, wasibaki wakijifungilia wao wenyewe, wa short experience ya Amina, amina, wabarikiwe sana Kaza Mwendo, Bwana wabariki.
Kitu gani? Amina. Amina. Tayari kaza mwendo imetufungulia. Amina. Na hata kuleta MC, unaona kuna mambo tulikuwa tukiandaa, wanasema ni tunaweza kuchukua hata kila mtu. Je, kwa kweli una neno gani? Naona Kaza Mwendo wamefikiria kitu kikubwa sana, kwani zaidi zaidi unakuta tunakuwa waoga, tunasema hivi tukiweza toa gharama kubwa tutaweza kupoteza. Hata mimi nimeshangaa, tuko nyakati za uchumi, uchumi umekwama kabisa, lakini unapoona namna gani watu wamejitoa, nimegundua ya kwamba mali ipo, lakini tunajipatia malengo madogo madogo. Sasa kwa kweli wewe sijue kama ile alikushangaze kwa sababu unaona pesa hakuna, lakini mshangao pesa zimepatikana.
Watu wamejitoa sana.
Wewe una neno gani kwa hao watu ambao kwa kweli wanajipa malengo madogo madogo? Tunaogopa hata kuita wa MC, unakutana naogopa kuita MC hapa, nitaweza kuomba, nitaweza kufanya nini? Unakutana hata kile ambacho nilifikiria kuweza kukipata sikifikie, japokuwa kwa kweli wenda woga ingelikuwa haiko, tungeliweza kukifikia. Huku zaidi tunakuwa na mambo ya oga. Kwa kweli ni kitu gani ambacho huenda kinaweza kutuondolea oga?
Woga iondoke. Na asante kwa swali lako ambalo ni nyeti Brice.
Ndio.
Woga utoke. Na watu, unajua mwoga hata ingiaga mbinguni. Mwoga, narudia, hataendaka mbinguni. Na mbingu watakaoingia ndani ni wenye nguvu.
Ndio.
Ni kupigania, unapigania ili uingie katika mbingu ile.
Kuingia huko. Ndio.
Natafuta sema hivi. Kuna wengine ambao wanasikia woga kusema kwamba MC tukimleta gharama zake zitakuwa namna gani?
Ndio, hata tukiita kwaya ya nje itaweza.
Ya nje gharama itakuwa namna gani?
Ndio.
Lakini tuseme kwamba sisi hatufanye biashara. Kila ambacho ukiita MC utakachompea ni shukrani, ni motivation ambayo unampea, sio biashara.
Ndio.
Hata kwamba ndio ni kazi. Mungu ameangalia kwamba ni talanta.
Ndio.
Mfano ukifanya habari, ukikutana na kanisa na kwambia Bwana, hizi ni dola fulani kwa ajili ya kukava mkutano huu.
Ndio.
Hiyo sio kwamba wanakulipa kipaji chako kile, bali wanasaidia ili ufanye kazi yako kwa ubora wote.
Ndio.
Nasema kwamba sio pesa zinazotuleta kutafuta ili nipokee, bali na kuja hapa ili nifurahishwe kwamba mimi na Brice Sekamana, mimi na mchungaji na wazee na kamati ya kanisa na washiriki, niongee neno walielewe, wakilielewa pesa zitakuja.
Ndio. Itakuja.
Sasa MC tunapishana hivyo, jinsi vipaji vinavyopishana.
Ndio.
Kwa ya hiki piga hivi, inapiga kwa mtindo wake, na kwaya hii nyingine ikipiga inapiga kwa mtindo wake.
Ndio.
Umeelewa hilo?
Ndio. Ndio.
Mhubiri fulani akihubiri anapiga kwa namna yake ya hubiri yake, na mwingine hivyo namna hivyo. Pia wa MC tunapishana, kila mtu kwa namna yake, kwa karama yake.
Mna. Na kwa karama yake. Ndio.
Kwa hiyo nikikuja hapa, ikiwa pengine pesa zimeonekana sana, sio kwamba mimi ni mwema kuliko wengine, bali Mungu ndiye ambaye anafanya nini?
Anafaa kazi.
Amefanya kazi, lakini Mungu anapitia katika nguvu za mwanadamu. Kwa Kifaransa wanasema Dieu aide les humains à travers les humains.
Yes. Amina.
Ni kusema kwamba hata ikiwa kuna wa MC wengine, mimi nawatia nguvu waendelee kushota.
Amina.
Wakati Faustin anafika, huyo MC ambaye ana hiyo juhudi ya kuwa MC anaangalia Faustin anafanyaga namna gani, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, siku moja mambo yatafaulu.
Anajua. Ndio. Utamwelekeza na atapata uzoefu.
Au akijogelea Faustin, namwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni hivyo hata Faustin, nami nimejogelea wengine ili niweze kufika kwenye level hii mahali ambapo nafikia.
Amina. Kupata MC wa nje na hata kupata makwaya ya nje nimegundua kitu fulani. Kwa sababu ndio watu hapa tuna pesa, lakini naomba mtu kukue kitu fulani ambacho kitakuwa kipya ili kuweze kusisimua utashi, aweze kugusa kwa mfuko afanye nini, atoe.
Ndio. Amina.
Hicho hatukione strategy, kwa sababu unakuta zaidi zaidi hata watu wanapozoeana mitaani hawaaminie vipaji vyao, lakini unapoleta watu wa nje zaidi kitu kinafanikishwa.
Strategy. Mgeni ni mgeni, mgeni ni mgeni. Niambie watu wa Nyabibwe kwamba mupende kuleta wageni hapa.
Ndio. Amina.
Isitoshe tu MC, isitoshe tu waimbaji, wawe wakipangilia hata na wahubiri wakati wa mikutano mikuu, wakati wa mikutano fulani fulani, walete wahubiri. Mtaona Bwana Brice Kamana.
Amina.
Naambia watu hivi, mtaangalia Nyabibwe imebadilika na imekuwa ya juu katika mambo mengi sana.
Ndio.
Angalia wakati unakutanisha Nyabibwe na dunia mzima katika ripoti zako unazozifanya. Hii inaonyesha kwamba kwa kweli mnapanda juu. Sasa itafurahisha sana haya mambo yakipandishwa mbali na yanavutia na yanasapotiwa.
Ndio. Nakasapotiwa. Ndio. Sasa katika kazi yako unaweza kutuambia huduma ambazo unazipana katika kazi yako ya kawaida? Uko wewe ni MC. Huduma gani ambazo unatoa kwenye UMC? Ni hapa tu wakati kunakuwa harambee unaziongoza na kuweza kusaidia kanisa ifikie malengo yake, wala we kibinafsi, na kwa yule ambaye si msabato anaweza pata huduma gani kwako?
Amina.
Na hata sisi vijana, kama una huduma, una kazi fulani ambayo unaweza kutufunza huduma.
Mimi ni MC hasa, nimefahamika sana katika kazi hii ya UMC.
Ndio. Ndio.
Nimetembea katika nchi nyingi nyingi kabisa katika kuongoza. Ukiamini, angalia Rwanda, ndipo nimeanzia,
Kuongoza mahubiri. Okay. Ndio.
nimeingia Burundi nikafuatisha pale na Tanzania na nchi ya Kongo pale ambapo na Kampala ni pale ambapo nimefika katika huduma hii.
Ndio. Amina. Amina. Ndio.
Lakini zaidi ya tamasha nafanya MC kama master of ceremony katika sherehe za harusi, katika sherehe za bride shower, akitaka
Ndio. Maye kijana kataka funga ndoa, unaweza kumsaidia. Eske UMC nasaidia kama nitaoa wala msichana ataolewa?
kumsaidia.
Kazi ya MC inasaidia nini? Ni hiyo kusherekea wala umuhimu kidogo? Kwa kifupi.
Kazi ya MC mna pesa, niseme hivyo, mna pesa hiyo, mtu aelewe.
Ndio. Ndio.
Nikienda ongoza sherehe ya harusi nitalipwa, au pengine naweza kuja na pana kama zawadi kulingana na jinsi nina maongezi na wasiliano na mtu.
Ndio. Ndio. Mumeongea. Ndio.
Zaidi ya ile nafanya mambo ya publicity, mimi napata pesa humo ndani. Nasaidia hiyo tamasha kabisa moja kwa moja tena vizuri, na mambo ya shule na vinginevyo nafanya hayo yote.
Kwa hiyo ikiwa itaandaa tamasha unaweza kufanya hicho. Hata na mambo ya shule. Okay.
Ni maisha ya mambo ya media nafanya hivyo. Mimi ni mpasha habari, nafanya kazi za radio na kazi za televisheni, na mimi pia ni niongee kwamba tena ni entrepreneur.
Amina. Amina.
Mimi nafanya kazi yangu ya binafsi, mjasiriamali, nafanya hiyo mwenyewe.
Mjasiriamali. Ndio. Ndio.
Brice Kamana, kwa machache ni hayo, mengine ni nyuma ya off microphone.
Ndio, kwa kweli nimekushukuru sana, lakini wewe unajua unasimamia kwaya hizo ambazo zimetoka Goma na makwaya mengi. Kuna neno fulani kwaya huko zaidi unakutana zinajishutumu, tuliwaita hawatuite, japokuwa urafiki usipochangiwa nikuite uniite, unaona uhusiano hauende vizuri. Hilo utakuwa Mchango gani ili kwa kweli hilo jambo lisiweze kutokea, iwezekane, ionekane ya kwamba makwaya zimeweza kuitana na urafiki uweze kuboreshwa?
Mambo yale nayazungumzia mahali pote ambapo napitia.
Ndio,
Ikiwa kwaya wameita kutoka Goma, inawaomba nao waweze kuita kwaya ile iliyowaita, kama ni Nyabibwe, kama ni Rubaya, kama ni Mweso, kama ni wapi ni wapi pale, nao waende pale.
ndio,
Na ninamshukuru Mungu, wazo lile limekwisha ingia vizuri vizuri.
na litaweza kukaa vizuri.
Haya makwaya ya hapa sasa, na umesikia kwamba lile swali nimelizungumzia katika mkutano ndani, na Nouvelle Jerusalem na Masiko wamekubali kwamba siku watafanya sherehe, wataita makwaya ya hapa Nyabibwe kwa ajili ya kushiriki kwenye tamasha zao.
Ndio. Kibinafsi wewe ni mhariri wa NECUM. NECUM kwa kweli ni mzazi, niseme ndiyo kichwa cha kanisa. Na mnajua wewe najua unajua namna gani mahali kwengine kumesonga mbele na namna gani kwa kweli media inasaidia sana katika hii kazi ya kuhubiri Injili. Kwa kweli kwa nafasi okay, niseme kwa kile ambacho unaweza kukiweza sisi na wale ambao wanafanya mambo ya mawasiliano katika makanisa za mahalia kama NECUM, hata kama wewe huenda si wewe ambao unachukua uamuzi, lakini mtaweza kuwasaidia kiwango gani kwa kile ambacho mnaweza kukiweza?
Ubarikiwe sana. Ni swali la maana sana, na kila wakati na hata katika vikao tulivyovifanya hapa juzi tumeongea kwamba inabidi tupee thamani ya juu sana wale ambao wanahusika na mawasiliano kwa kila kanisa.
Ndio, ndio.
Na nikwambie ni kwamba hata na kiongozi wetu wa Union kwa leo amesisitiza sana kusema kwamba idara ya mawasiliano kwa kila kanisa iweze kupewa kipaumbele, maana bila mawasiliano watu wanabaki katika giza.
Amina. Ndio,
Teknolojia ya leo hii inapea thamani kitu hiki, nyanja hii ya mawasiliano, hata kwamba hapa mbele tuna mahubiri ambayo yatahusika sana na mambo ya media. Ndiyo maana katika strategies tumeongea kwamba inabidi wale wanaohusika na mawasiliano labuda basi katika kila wilaya wapewe vyombo fulani vitakavyowasaidia kuripoti habari na zisukumwe kwa ngazi za juu kwa ajili ya ripoti bora za union yote kwa ujumla.
ndio. Amina.
So tusubirie katika hapa mbele utapata jambo fulani.
Asante. Wewe ni International Hope Channel, hata na sisi tunaopatikana hapa tutaweza kufanikiwaje kwa huduma zake? Naona hapo kwenye Union tayari wewe uko international, habari tunaziona hata zinafika Tanzania. Je, na sisi kawaida hapa, je, inawezekana tuweze kufanikiwa na huduma hizo za Hope Channel kupitia Union?
Ni kusema kwamba hapa karibuni kuna jengo ambalo linajengwa, na katika jengo lile mawazo ya wakuu viongozi wetu wa Union ni kuweka Hope Channel ambayo inapatikana mjini Goma, na hiyo ikifika moja kwa moja itaweza kurahisisha connection ya Goma na haya maeneo ambayo yanakaribia Goma.
Ndio, ndio.
Nawaza kwamba nimejibu ndugu yangu.
Asante vijana ninyi ambao mtaweza kusikiliza. Huyo ni MC na mhariri wa kanisa la Kisabato kwenye ngazi za NECUM akifanya hata huduma za Hope Channel. Ikiwa unataka funga ndoa, wewe msichana ama wewe mvulana, unaweza hata kumuita na harusi yako kwa kweli itaonekana imebarikiwa sana. Nakushukuru sana kwa kuweza kujiunga na mitandao ya kanisa la niseme wilaya, hata niseme kanisa, wilaya Mbinga.
Ninakushukuru sana mimi mwenyewe, maana habari zako tunazifuatilia na umekwenda mbali.
Ninakushukuru sana, ubarikiwe sana.
Umeanza ukiwa aina hii, kwa leo umekuwa huku.
Na ndio kwa kweli hata mimi bado kuoa, nasikia kazi yako, nitajitahidi hata na ukwe MC niweze kupata hela.
Hongera. Hongera. Amina, amina, nitakuja.
Asante.
Barikiwe sana na kuombea upate mke mwema, maana unafaa.
Amina, ubarikiwe.
Asante.